Tuhamie kunako klabu ya Msimbazi nako. Fabrice Ngoma bana naye njia panda pale, manake mpaka sasa hivi, mpaka sasa Simba wapo kimya kuhusiana na kumwongezea mkataba nyota huyo, lakini pia wakala wa mchezaji Fabrice Ngoma ambaye anajulikana kama Faustino Mukandila huyo anadai kwa sasa hawajafanya mazungumzo yoyote na klabu ya Simba kuhusiana na swala la kumwongeza mkataba mchezaji wake, na amekiri kusikia pia Al Ittihad hawa wa Libya kule kwamba wanahitaji huduma ya mchezaji huyo, lakini amedai kuwa hawajafungua mazungumzo rasmi. Na mwisho alimaliza kwa kusema kwamba atakayewahi kwamba alisema kuwa atakayempa maslahi mazuri mchezaji wake basi ndio atakayepata huduma ya nyota huyo ambaye yupo kwenye kiwango bora sana kwa sasa. Fabrice Ngoma kwa Simba iliyopo, kwa kiwango ilichonacho, lakini pia kwa maingizo ya hivi karibuni ya wachezaji, wanastahili kumwachia Ngoma waanze kujitafuta tena kwa mtu mwingine kwenye nafasi yake, ama hii ndiyo nafasi ya kumweka chini ili watengeneze kwanza hawa wachezaji waliopo waweze kuendeleza mbele kikosi cha sasa?
Kwa vile Juma alianza na kugusia masuala ya kibibilia, kuna kifungu kinasema jiwe walilolikataa waashi limegeuka kuwa jiwe
Ndio. Mm.
Jiwe la msingi.
kuu.
Mm. Sawa.
Nafikiri ukiangalia kati msimu unaanza, performance pamoja na maneno ambayo alikuwa anaongelewa kutoka kwa huyu wakala wake ama meneja wake Faustino Mukandila, alikuwa anaongea kauli ambazo zilifanya baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba waanze kutokuwa na imani ama na mapenzi na Fabrice Luamba Ngoma.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia hata nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza ilikuwa imepungua, yani alikuwa na asilimia chache sana kuwa starter kwenye kikosi cha klabu ya Simba.
Mm.
Lakini Ngoma ameinamisha kichwa chini, amefanya kazi na sasa hivi ndo limekuwa jiwe kuu pale kwenye kiungo cha klabu ya Simba.
Mm. Mm.
Watu walikuwa wanamuimba sana Debora Fernandes nani?
Mm.
Mavambo.
Mavambo. Lakini sasa hivi ukiangalia ni mtu
Mm.
Maisha yamebadilika.
ambaye sasa hivi haimbwi yeye tena. Sasa hivi Ngoma ndo anaimbwa.
Mm. Mm.
Kwamba asipokuwepo kwenye kikosi watu, kwa nini Ngoma hayupo?
Mm.
Na ile ametana around kwa kuonesha performance ambayo sisi tulikuwa tunamdai.
Mm.
Nakumbuka mimi nilikuwa mtu wa kwanza nilisema Ngoma akiamua kutupa kitu ambacho tumekiona akiwa Raja Casablanca, akiwa Al Hilal, Ngoma is a different kind of protege ambaye yupo kwenye ligi hii na amefanya hivyo kwa hizi mechi za hivi karibuni.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nafikiri kilichobaki ni Simba sasa kuweza kuweka mzani kwamba okay, kwa hichi anachotoa tunahitaji kuendelea kuwa naye ama sisi tunataka tuendelee na ile project yetu kwamba below 25, below 26 ndo tunawapa contract kubwa, ama watasema okay, kwa vile ni exceptional player, kwa sababu mimi naamini kwa sasa hivi kwenye kikosi cha Simba Ngoma ni exceptional.
Mm. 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 Mm.
Yaani Simba bila Ngoma naiona kabisa okay ni different.
Mm.
Angalia mechi hizi mbili za hivi karibuni ambazo mwalimu alifanya substitution ya kumtoa Fabrice Luamba Ngoma na kumuingiza kiungo yoyote, awe Okejepha awe Debora Fernandes.
Mm.
Timu unaona kabisa inapotea kipindi cha pili, inashindwa kuconnect kutoka eneo moja kwenda lingine, lakini zile pasi mpenyezo kutoka eneo la chini kwenda eneo la juu zinakosekana.
Mm. Mm.
Sasa Simba ndo anatakiwa kuwei, tuendelee na project yetu kwamba tunatoa mkataba wa mwaka mmoja mmoja kwa watu ambao wako 30 plus, ama kwa vile ni exceptional tumpe mkataba wa muda mrefu, kwa sababu naamini Wakongomani huwa sio waumini sana mkataba wa mwaka mmoja, wanataka miwili kuendelea mbele.
Mm. Mm.
Na inasemekana kwamba Simba pia alikuwa anataka mpe mkataba wa mwaka mmoja, au alikuwa anazungumzwa internally kwamba sisi tutampa mkataba wa mwaka mmoja, lakini yeye anataka mkataba wa miaka miwili na kuendelea.
Mm.
Na Al Ittihad wao wako tayari kufanya hivyo, na kipesa inasemekana Al Ittihad pesa yao ni kubwa kuliko pesa ambayo klabu ya Simba iko tayari kuitoa.
Mm. Mm. Mm.
Na kama umeisikia kauli ya Mukandila, anasema atakayempa maslahi bora mchezaji wake ndiye atakayepata huduma yake, kwa sababu anaamini kwamba mchezaji anacheza mpira wa miguu kwa ajili ya kupata pesa.
Mm. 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 Naam.
Sasa yeye ndo ataamua apate pesa au apate project.
Naam. Kwa uchache sana hilo Juma.
Lei kazungumza kila kitu, si ndio?
Ndio.
Labda cha kuweka tu sawa. Sio inasemekana Al Ittihad wana mzigo mkubwa kuliko klabu ya Simba. Unaweza ukaangalia hata thamani ya hivi vilabu na aina hata mshahara ambao pengine wamemwandalia nani Fabrice Luamba Ngoma ni moja kati ya mishahara mikubwa sana na pengine kwa nature ya Simba ambayo tumekuwa tunaiona kwa siku za hivi karibuni, mchezaji mwenye umri wa miaka 30 na kuendelea kusaini mkataba wa miaka 2 imekuwa ni ngumu sana. Ilifikia hivyo kwa upande wa Chama ambapo naye pia alikuwa anataka wawe anampa mkataba wa mwaka mmoja mmoja, lakini ilishindikana, wakaamua kuachana naye. Ilikuja mpaka kwa Saido, unakumbuka Raymond, mechi ya mwisho Saido pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, ile mechi ilivyoisha, nadhani ilikuwa si mechi gani ile, mechi ya mwisho wa msimu, kuna mpiga picha mmoja aliwapiga Saido na Fabrice wakiwa wamekaa chini, yaani baada ya msimu sasa kumalizika, wako kwenye pitch wamekaa, kuna vitu nahisi walikuwa wanavidiscuss kuviweka sawa.
Watu wazima.
Yes, pia uzuri wanaongea lugha moja. Sidhani kama Fabrice anajua sana Kiswahili, lakini kwenye swala la Kifaransa na Saido hawatetani, wanaongea wanaelewana. Kwa hiyo Saido ilikuja ikashindikana.
Hata Kiarabu pia wote wanaongea.
Yes, hata Kiarabu pia amekaa sana kule Sudani, Morocco, amepita mataifa mengi ya Uarabuni.
Morocco.
Kwa hiyo inawezekana pia katika hilo, na ndio maana hata wakati inatokea ile vurugu ya mechi ya Simba dhidi ya Sfaxien, si ndio? Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikimbilia kwenye yale majukwaa akawa anawaplease. Kwa hiyo mimi nadhani ni muda sahihi pia wa Simba kuweza kufanya maamuzi na kuangalia.